Tumekutana na shabiki sugu wa Harambee Stars, Sofaset Branch.
Sema kiasi.
Sofaset Branch, huyu ni ule akuji stadium. Wewe mbona hujawahi kuja stadium? Na Kenya imetolewa kama hujafika stadium.
Mimi niko kwa stadium, ni wewe hatukuwa na wewe. Kwanza wacha tupongeze Harambee Stars, wamejaribu, we are proud of them.
Aha.
Ile game ya jana, Rais William Samoei Ruto alikuwa amemotivate watu mavijana vizuri, lakini kitu moja rais alisahau, hao watu wa Caf hata ungewekea yao, waliona Harambee Stars wanatengeneza maziwa, wakaona watuangushe.
Yes.
Hata referee jana alikuwa na hasira, alikuwa anataka mambo mingi hapo.
Kwa hivyo referee pia angewachua yake.
Referee angewachiwa yake, watu wa Caf wangeachiwa yao. Juu waliona Harambee Stars wanatengeneza maziwa, wao watengeneze.
Rais hapo ulifanya blunder.
Hapa ulifanya blunder.
Hapa ungeona na Tanzania wapiga kelele sana. Mbona unasherehekea sisi tukifungwa?
Mi kwanza nataka game moja na Tanzania, Kenya na Tanzania.
Yes.
Walisema sisi ni yetu ni kelele na mavipindi na mdomo. Wao ndo wanajua box ya kupiga. Tunataka kuambia Watanzania
Wabongo.
wabongo,
Lakini wajui Kizungu. Waongelesha na Kizungu ndio wasikie.
wamesema wanajua Kiarabu.
Mwarabu alipiga.
Mwarabu aliwanyorosha, walisema Mwarabu tutampiga asubuhi.
Yes.
Morocco walidharau Morocco, lakini
Na Morocco tuliwapiga tukiwa mtu 10.
alafu na wao waliwapiga.
Sasa una yapi ya kuambia mafans wa Kenya na vile Harambee Stars imetolewa sasa?
But we are proud of Harambee Stars. They have done all their best. Tuko sawa. We're looking forward Africa Cup of Nations 2027.
2027. Na iko World Cup qualifiers.
Na iko World Cup qualifier.
Tarehe 9, tarehe 5 na 9 Kasarani next month.
Coach ako top, Harambee Stars players pia wako top.
Yes.
Sasa kitu moja tunataka majirani, game moja tu na majirani, friendly match.
Friendly match.
Ndio hiyo maneno hiyo kisirani tumalize. Tunataka tu heshima idumu kabisa,
Heshima idumu. Huyo ni shabiki Muhsin Hussein Yusuf akiwa Eastleigh amesema Taifa Stars na Harambee Stars wanafaa wachuane hata kama ni mechi ya kirafiki, ndio heshima idumu.
lakini si ni watu wa broad based government two term.
Amesema yeye ni two term. Sisi CARTEL TV tunaiangazia tukiwa maeneo ya Eastleigh. Like, watch and subscribe. Thank you.